Nimeelezwa lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo kuhusu majukumu ambayo yanatekelezwa na COPRA, lakini yale ambayo mmeajiriwa nayo. Lakini sasa COPRA imeona kwamba iwakutanishe wataalamu ili kuweza kufanya nini, kuweza kuwapa ni nini ambacho mnapaswa kufanya, ingawa mnakijua, lakini inawezekana unaona mwingine labda anayumba au ni kuongezewa knowledge zaidi. Kikao hiki ambacho ni kikao kazi cha mafunzo, mtaandaa mkakati ni jinsi gani ya kuwahudumia wakulima. Yaani eneo hili hatutarajii, wengine tumewaajiri mwaka jana, wengine nadhani tumewaajiri mwaka huu, kwamba Singida tupungukiwe na chakula. Ili chakula kipungue, ni ninyi mtakaokuwa mmekipunguza. Unaona, kwa sababu ninyi ndio mnaowasimamia wakulima, ndio mnaomwambia kwamba udongo huu ndio unafaa. Mkiwa hapa hapa, ni maandalizi ya kuandaa mpango kazi, kuona kwamba mnaendaje kama timu, kwamba kinachosemwa Iramba, kata ya Kinyeto sawa na kata ya Rungwa, Mitunduruni, Mungumaji, yaani iwe hivyo hivyo, kauli iwe ni ile ile, mpango kazi, kwamba mpango kazi utakaoandaliwa unasoma, unawasoma wote. Kuna matumizi ya mifumo ambayo inaendana, inayohusiana na stakabadhi ghalani. Ni mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba mkulima hapunjwi wala hakuna mapato yanayopotea yanayotokana na mauzo ya mazao, kwa sababu huku kwenye kilimo ndio mchango mkubwa unakopatikana kuweza kuipatia serikali pesa ya kuweza kuendesha nchi, ikiwemo kutafuta madawa hospitalini, kukulipa mshahara, lakini kuendesha elimu bila malipo na vitu vyote unavyoviona, ujenzi wa mabarabara, vyote vinaambatana na yale mapato yanayotokana katika sekta ya nini, sekta ya kilimo, ambayo mnajua kwamba ndio inayochangia sana katika pato la taifa. Kwa hiyo kuwepo kwenu hapa sio kwamba serikali imepoteza muda, ni mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kuchangia kwa kupata mbinu za kisasa zitakazosababisha mazao kuwa mengi. Wakulima kule wanawasubiri kwa hamu, watawapokea kweli kweli, kwa maana kwamba sisi tunachohitaji kwamba yani tuzalishe nini, tuzalishe kwa wingi. Ukishapata watu wenye afya, ujue kwamba nchi ina stabilize, inatulia. Ukipata watu wanaoshiba, mtu kama ameshiba ugali wake tumbo liko hivi, hana shida, hawezi kwenda kushika tofali kufanya nini, kwenda kuvunja nyumba ya mtu. Kitendo cha kushiba mpaka anashiba, obvious kuna kingine atakauza. Atasema kwamba hiki hapa nauza nanunua shati, hii nauza namsomesha mtoto, hii nauza. Lakini akizalisha kidogo bila mbinu ambazo mtawafundisha, obvious vyote atakula. Kwa hiyo wakati wa kumsomesha mtoto, basi serikali inaingia kwenye mzigo, mtoto anaenda peku shuleni, mtoto anaenda bila daftari, bila hiki na hiki, unaona. Kwa hiyo hiki mnachokwenda kukifanya, yani kina multiply kwenye jamii, kwenye familia, kwenye maeneo mengi. Hata kuchangia zaka kanisani na msikitini utachanga, sababu chakula kimekuwa umekula chochote, lakini ukiuza kidogo au hata kama hujauza siku ya mavuno, unaweza ukachukua hata kagunia kamoja ukakaweka hapa kichwani kusema kwamba Mwenyezi Mungu asante, ndicho nilichokipata katika mwaka huu. Lakini ukishasema Mwenyezi Mungu asante, na kwa sababu uliokifanya ni wewe kumwezesha mkulima kwamba hapa usilime hiki, lima hiki, tayari yale maombi yanamfika Mwenyezi Mungu, anakuletea wewe. Utaoa mke mzuri, utaolewa na mume mzuri, si ndio? Utatafuta pesa na wewe utalima, vyote vitafanya nini? Vitaongezeka, si ndio jamani? Kwa hiyo mafunzo haya naomba myasikilize kwa makini. Ni mkakati wa serikali kuhakikisha sekta ambazo ni roho mama ya nchi inafanya nini? Tunatilia nini? Tunatilia mkazo. Ninyi ndio tunaowategemea tupate chakula cha kutosha, tule tushibe, na tukishiba tubakishe vingine tuuze, tusomeshe watoto wetu, tuweze kukidhi mahitaji mengine ndani ya familia. Lakini niwaase kwamba mzingatie haya mafunzo, lakini muiahidi serikali kwamba mwende mkachape kazi, muwasaidie wakulima, mwakishe mmezama kabisa kwa wakulima, mwende nao muwashauri, hiki acha hiki, au fanya hivi, anza hivi, anza hivi, ikifika mwezi wa 8 fanya hiki, fanya hiki. Ndio kazi mlizoajiriwa nazo, si ndio jamani? Unalipwa mshahara ili tuweze fanya nini? Tuweze kuna nini nchi kuipeleka mbali, kilimo kisiendelee kushuka. Mwenyezi Mungu ajalie tuendelee kupata mavuno mengi. Tuko karibu sasa hivi, soko ni kubwa, tuko karibu na makao makuu, laini zote zimefunguka. Kwa hiyo soko lipo la nani, mkiwawezesha wakulima wakatoa nani mazao mengi, soko lipo. Mzingatie maadili ya kazi, hakikisha mnajiepusha na vitendo vyovyote vile ambavyo mnaona kwamba haviendani na utumishi wa umma. Msio wagomvi huko huko, anza kugombana na mwananchi. Kugombana na mwananchi na maana kwamba wengine mnagombana na wenye hasiri ambao ni viongozi wa pale.
Ukialaini kwenye kazi zako, ukawaheshimu kulingana na siasa zao, ukawaheshimu kulingana na shughuli zao za kila siku, wewe mradi ukabakia kwenye utaalamu, wakutambue kwamba kweli ni mtaalamu. Sio kwamba unafika pale ana mihogo kilo 9 alafu anakuja kuvuna mihogo kilo 7, akaanza kutuhumu wewe kwamba tangu umekuja hapa mihogo yangu ikiwa imekuwa ifanya nini, ikishuka. Kwa hiyo mjiepushe katika hilo, mzame kwa wakulima. Ndio maana mmeajiriwa maafisa ugani kuingia kwa wakulima ili muweze kuwasaidia waondokane na umbumbumbu wa kulima kienyeji, waende kwenye ukisasa wapate mavuno makubwa.
Sisi kama COPRA lengo letu lilikuwa ni kwanza ni kupeana ufahamu. Hawa ni mabalozi wanaokwenda kufanya zile kazi kule ambazo tunashirikiana. COPRA na halmashauri, COPRA na mkoa ni baba na mtoto. Kwa hiyo elimu hii itakayotolewa hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, itawafanya hawa waweze kwenda kutoa elimu hii kwa watu wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo unafahamu, COPRA ina miaka miwili, lakini mambo iliyofanya ni makubwa kweli kweli. Ninyi nyote mnafahamu mazao yale yaliyoko kwenye stakabadhi za ghala, mnafahamu hali ilivyokuwa awali kabla ya kuingiza kwenye mfumo ule na hali iliyopo sasa. Moja ya faida kubwa, ninyi kama halmashauri kule nasema uwezo wa kukusanya zile sesi, gharama za kukusanyia sesi zimepungua kidogo, kwa sababu zile administrative cost ya kucollect sesi sasa hivi moja kwa moja inapatikana kutoka kwenye, shaingiza kwenye mfumo tayari, umeuza wewe unajua kabisa pesa yenu kama halmashauri. Moja ya faida kubwa ambayo sasa tukaona basi tutoe elimu pia kwa sababu ya usimamizi na udhibiti. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya kuu ni kuwaeleza wenzetu wajue miongozo mbalimbali ambayo sisi COPRA tumeiandaa na wao ndio watumiaji kule ambapo wapo kule kwenye ngazi za kata na kijiji. Kwa hiyo tumetengeneza miongozo mingi, lakini kwa kanda ya kati kuna mwongozo wa ufuta, kuna mwongozo wa zao la dengu, kuna mwongozo wa mbaazi, na tunaendelea kutengeneza miongozo ya alizeti, karanga na mazao mengine, vitunguu. Lengo ni kuhakikisha kwamba mazao mengi yanaingia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Na tunaamini ninyi ni mabalozi kule, ni wasimamizi wetu wazuri kule. Tutakuja huko kwenye maeneo yenu, lakini tusema tupate kwanza mafunzo ili tunapowagaia zile mbegu tunatakiwa tuhakikishe kwamba mbegu zile zinapandwa na zile mbegu sisi kama COPRA tutazinunua kwa ajili ya kuzigawa tena kwenye mwaka wa fedha ambao unakuja.
Kwa jina naitwa Samuel Vedasto Bulelwa, natokea halmashauri ya wilaya ya Iramba, kata ya Mbelekese, kijiji cha Mbelekese. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ya mazao yote ya stakabadhi ghalani. Mategemeo yetu tukitoka hapa tukatoa elimu kwa wakulima wote juu ya elimu ya stakabadhi ghalani kwamba hatutakiwi kuuza mazao yetu kwa mfumo mwingine wowote isipokuwa kwa kufata mfumo wa stakabadhi ghalani kwa kadiri tulivyoelekezwa mahali hapa. Baada ya kutoka hapa tutakwenda kutoa elimu hii kwa njia ya kutoa mikutano kwa wakulima wetu kwenye vijiji vyetu na kata zetu. Mategemeo yetu tukitoka hapa tukatoa elimu tuliyoipata hapa kwa wakulima juu ya stakabadhi ghalani katika haya mazao ya mbaazi, dengu na choroko. Wito wangu kwa wakulima wakaipokea elimu tutakaowapa na wakaifanyie kazi na wakaitekeleze vizuri.